Za Michuki zinazonuiwa kuleta uadilifu na utiifu katika sekta ya uchukuzi wa umma hapa nchini zinaendelea kukazwa na washirika wakuu wakiwa ni idara ya trafiki na mamlaka ya usalama barabarani NTSA. Sheria hizo zimekuwepo kwa miaka japo zimekuwa zikipuuzwa. Kwa sasa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mwenzake uchukuzi James Macharia wameapa kwamba watakaokaidi sheria hizo watakumbana na mkono wa sheria bila huruma. Hata hivyo, inabainika kwamba wanaofuata sheria hizo hawana la kujutia. Zifuatazo sasa ni picha za matukio ya leo katika maeneo kadhaa humu nchini kuambatana na uzingatifu wa sheria za Michuki.
Siku ya leo tulitoka 6:30 ndio tuende garage. Sasa askari wanakuja hapo, wana uniform, wanashika gari, eh? Wanasema ati gari ipelekwe wapi? Ipelekwe station. Unaona? Sasa okay, hatungetaka gari ipelekwe station, ni tukawapatia kitu kidogo, unaona? Tukawapatia kitu kidogo, wakatuachia.
Nikiwa na KBB, hao askari wa Manyatta walinisumbua sana, na wana uniform, hakuna kitu, kila kitu tuko nayo, hata mabanji, hata leseni zetu ni mzuri. Tunashindwa sasa, hii serikali inataka madereva wafanye tena aje?
Gari yako iko sawa.
Na gari yetu iko sawa, tumecomply kila kitu. Sasa tunashindwa, kondakta wako na kila kitu. Sasa tunashindwa, tutarudi kutafuta kazi zambani ama wapi?
Kwa hizi masako za Embu, naona tumeangamia leo. Hii marusi kwa siku hizi simevinyilia watu, simevinyilia mteja, mfanyabiashara na kila mtu. Sana nauliza serikali yetu, kuna wakati ilikuwa imesema wataenda kujenga kazi ya mayouth youth project. Sasa nauliza, mbona hata hawa wakubwa wetu, akina wakubwa wetu walio juu zaidi, si watushuhudie hii maneno?
We have been able to net 22 vehicles and detected various traffic offenses which are dwelling on cracked windscreen. Some didn't have insurance, without inspection certificates. Some passengers were not wearing safety belts. We also got some drivers without driving licenses. We managed to get at least two vehicles that were being driven with tampered speed governors.
Tunajua inaumiza, lakini mimi nina imani ya kwamba kama watalitilia mkazo na kulifuata, basi tutapunguza ajali nyingi katika barabara. Na mimi naunga mkono kwamba tunajua wana hasira, lakini wakati wakishatimiza zile sheria, watakaofurahika zaidi ni wale wasafiri wanaotumia gari ama usafiri wa umma.
Mathiũ mathiũ. Ai.
Oh, pole.